Habari yako?
Alman, habari yako ndo nini? Hebu nipe tano kwanza. Au unadhani mimi na wewe sio rika moja? Mbona mimi na wewe ni rika moja tu? Kula tano kwanza ile hapa. Ewa. Hicho ndio kitu ambacho mimi nahitaji. Ninapokula good time katika maisha, yani ni kitu ambacho nakipenda sana kuwa usawa. Sio tumeelewana vizuri? Usidanganyike na hichi kigari ukaona kwamba mimi na wewe hatupo sawa. Alman, kumbuka kabisa kwamba mimi na wewe tumesoma shule moja. Makuzi yote tumekuwa pamoja. Sidhani kwamba sasa hivi kwa sababu unaniona na hichi kigari unaniona kwamba unanipa respect kubwa. Bro, hebu tuende kwenye pointi. Niambie kitu gani unakihitaji kwangu?
King, ni kama nilivyokuambia kaka. Kusema ukweli mimi maisha yangu ni magumu sana. Sikufichi mimi napenda sana, natamani kuwa kama wewe. Nifanyeje kaka ili niwe kama wewe?
Sawa. Hakuna shida.
Hayelele umarenge imara. Hayelele umarere umara. Mama hey, mama hey.
Alman, sidhani kwamba mimi naweza kukusaidia pesa. Unaweza kuwa kama mimi kweli?
King, kwa nini nisiweze kaka?
Mimi ninachokiona sihitaji kukupa pesa. Kwa sababu unahitaji kuwa kama mimi, nilihitaji uwe kama mimi, si ndivyo? Ehe, umiliki makampuni, mabiashara tofauti tofauti, uweze kuwalipa watu mishahara. Nadhani hicho ndio kitu ambacho wewe unakihitaji. Lakini kitu kimoja tu ambacho mimi nakifikiria, sidhani kwamba wewe uko tayari kuwa kama mimi.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kuwa wewe, mimi naweza kuwa kama wewe, naweza kuwa na makampuni, niajiri watu, alafu kila mwisho wa mwezi niwalipe kweli?
Sasa kinachokushangaza nini? Kuwa wa kisasa basi. Mbona kuwa kikale wewe mshikaji wangu? Si unahitaji kuwa kama mimi? Sikiliza. Mimi nikuulize kitu kimoja tu. Hivi kweli utaweza kusubutu kuwa kama mimi?
Nipo tayari King. Hata muda huu nipo tayari.
Unasema muda huu. Mimi sihitaji muda huu. Nahitaji ukakae, ukafikirie, ukadiscuss yale mashauri yako ya kichwa. Kwamba hichi kitu ambacho nakwambia kipo sahihi kwako ama sio kipo sahihi. So, toka kwenye gari. Nenda kakae chini, discuss. Sisi tumeelewana vizuri? Then alafu uje uniambie kwamba uko tayari au hauko tayari.
Hapana King. Yaani mimi niko tayari hata kama muda huu nipo tayari.
Nimekwambia hivi, shuka kwenye gari. Nenda kafikirie, utanitafuta kwa muda mwingine.
Lakini kaka.
Lakini nini? Nimeshakwambia shuka kwenye gari, utanitafuta kwa muda ambao tayari umeshakaa, ushafikiria, ushaamua nini ambacho nakihitaji kwangu. Shuka kwenye gari my brother.
Sawa. Mimi naenda basi, nitakupigia simu kaka.
Anahitaji muda gani tena? Mbona zake tayari ashakamilisha? Yeye ni nani mpaka afanye anavyojisikia?
Maya, mimi hata simuelewi, lakini kayataka mwenyewe kwa tamaa zake, kwa kujua kila kitu kinakuja kwa wepesi.
Sawa, ila mimi naona kuna kitu kinaenda kumtokea endapo atashindwa kutimiza azma ya watu.
Hupaswi kuwaza sana juu ya maisha yetu. Mi naamini mafanikio yapo mbeleni. Na kuhusu huyo rafiki yako vipi sasa?
Sawa, nimekuelewa. Na kuhusu rafiki yangu, yeye ameniambia nirudi kwanza, nini nyumbani nitafakari, alafu nimtafute.
Ila kumbuka mume wangu, usije ukaja ukaingia kwenye mtego na ukajikuta unafanya mambo ambayo sio mazuri katika jamii.
Ondoa shaka juu ya hai. Alafu na kingine ambacho kinanifanya nitafakari, King amekataa kuniajiri moja kwa moja, ila isipokuwa ameniambia yeye ana uwezo wa kunifungulia kampuni mimi nikawa kama yeye, lakini sio kunipa pesa na kuniajiri. Amekataa kabisa.
Kivipi?
Mi sijui kivipi, lakini ni hivyo, nisielewi kwa nini, ila ni hivyo.
Alman, usije ukaja ukaingia kwenye ushirikina kwa sababu Mungu hapendi.
Mke wangu, si unaniamini? Ondoa shaka kuhusu mimi. King ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, hawezi kuniingiza katika ushirikina, niamini.
Sawa.
Nisikilize binti. Mi hai promesso di restare investe sei partito perché hai fatto questo. Kai ndio mokozi ya mboka. Unajua bado vigezo vingapi ili uwe umetimiza masharti yako?
Hapana mkuu, sijui, sifahamu.
Basi sawa, umebatiza sehemu kuu mbili. Ya kwanza unatakiwa utoe sehemu za siri za kiume 15, na ya pili utaifahamu baada ya kukamilisha hayo. Tumekubaliana? Mi hai promesso di restare veste sei partito perché hai fatto questo. Gaindi mokozi ya mboka.
Ayelele umarenge imara.
Watu wengi huwa wanafanya kazi kwa wingi na kwa bidii, na baada ya hapo huwa wanamwachia Mungu. Ila kwa mimi huwa naweza nikafanya kazi kidogo na kutoa sadaka na kafara, kwa kuamini kwamba wale wanaofanya kazi kwa wingi na kumwachia Mungu huwa matarajio yao ni kusubiria. Ila mimi ninapotoa sadaka ninaweza nikafanya kazi kidogo na kulala maskini na kuamka tajiri.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia kwa wewe unaamini katika njia ipi hapo na utafutaje?
Mimi naamini katika njia ambayo kwamba kufanya kazi kidogo na kupata mafanikio, kutoa kafara, na hiyo ndo njia ambayo kwamba matajiri wengi hufanikiwa, na sasa hivi imekuwa kama fashion kwa matajiri wengi.
Kafara? Ona, mke wangu anasema kuwa hii njia ambayo unaizungumzia wewe ina masharti mengi sana.
Ina maana ukiambiwa uchinje kondoo, pia njia hiyo utashindwa?
Hapana,
Na je, ukiambiwa ulale makaburini kwa siku hii moja tu, na je utashindwa?
sio hivyo, lakini kuna baadhi ya watu husema kuwa kwa njia hiyo ambayo unazungumzia wewe unaweza kumuua hata mama yako mzazi, hata babako mzazi. Mmekaaje kaka?
La, Alman, hivi labda nikuulize kitu. Wewe ni maskini na mimi ni tajiri kama unavyoniona. Ha? Hivi labda ufahamu kitu kimoja, mama yangu, baba yangu, si unawaona hivi? Unadhani katika akili yako kwamba mimi naweza kukupeleka sehemu mbaya?
Sawa, Mimi nimekuelewa, ila naomba uniache nikamshauri mke wangu na yeye aniambie ni kitu gani nifanye ili nisifiche kitu chochote kile ambacho kinaendelea kwangu mimi.
Alma, unaniambia mke wako? Mke wako anahusiana na nini katika hili jambo? Huu ni uamuzi wa kwako wewe. Inatakiwa kitu ambacho unatakiwa ufikirie ni wewe mwenyewe binafsi, kukubaliana nalo au kukataa. Sasa mtu mwingine nani ambaye anaweza kukuzuia wewe au kukushauri wewe? Sikiliza nikwambie, kama unaweza tufanye, hauwezi toka, nenda basi, kwa sababu siwezi kunipotezea muda wangu. Alma, hii ndio sehemu sahihi ambayo nimekwambia. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakihitaji kuwa kama mimi, hapa ndio njia ambayo ya mafanikio yangu. Kwa hiyo nimekuleta sehemu sahihi, usiwe na wasiwasi.
Karibuni, karibuni. Mi hai promesso di restare veste sei partito perché hai fatto questo. Mi hai. Kai nimekosea mboka. Huyu kijana nataka awe tajiri kama wewe. Ila kijana, huwezi kupata utajiri, maana una ndoto ndogo sana.
Mzee, unamaanisha nini?
Nyota yake hii imefunikwa na nguvu ya kiza. Kuna nguvu ya kiza hapa, ila nyota hii anayo mkewe. Ili apate utajiri lazima ipate nyota ya mkewe.
Sawa King. Mzee, tafadhali sitaki limkute jambo lolote baya mke wangu.
Alman, msikilize mtaalamu anachokwambia. Si kwamba mke wako atapata matatizo kwenye hili, bali tunahitaji kutumia nyota yake ili wewe upate njia ya mafanikio, kuwa kama mimi. Hatuhitaji kumzuru. Naomba uelewe hilo.
Sasa naomba mnisikilize tena kwa makini sana.
E mi hai promesso di restare veste sei partito perché hai fatto questo sì. Ho voglia di giocare ma non ho tempo. E mi hai promesso di restare veste sei partita perché hai fatto questo. Mi hai promesso di restare veste sei partito perché hai fatto questo.
Ho voglia di giocare ma non ho tempo. Kijana, uko tayari kwa utajiri?
Nipo tayari.
Sasa naomba unisikilize tena kwa makini katika kichwa chako, ila tunahitaji nguvu ya kiza iliyokuwepo katika nuru ya mkewe ili tupate nyota ya mkewe, mwanga wa mkewe, kwamba maisha yako wewe, nyota yako wewe ni dhaifu sana, ila mkeo ndo mwenye nyota kubwa, mwenye mwangaza mkubwa. Sasa uko tayari tuipate mwanga wa mkeo ili apate utajiri?
Sawa ndugu yangu, hii ndio safari ya utajiri. Nadhani kwamba ukifuatisha masharti ya mtaalamu ambaye amekupa utakuwa kama mimi. Sasa tumejumuika pamoja, tumekuwa familia sasa.
Hii inaitwa cha usiku, mwinga wa cha usiku. Shati ya hii dawa unatakiwa uichukue hii dawa uende paka pahala unapoishi wewe. Ukishafika sehemu unapoishi wewe, mbele ya nyumba yako pana mlango, natakiwa hii ukishe mara tatu. Unatakiwa uifukize mara tatu, huku ukisema lingu lingu sina mwana lingu, lingu lingu sina mwana lingu, lingu lingu sina mwana lingu, akululinga. Umenielewa? Hapo ndipo utapata utajiri.
Sawa, kama hakuna baya lolote ambalo litamkuta mke wangu, mi niko tayari.
Nendeni kijana.
Wamiwa waganga, hey, wamiwa waganga, hey, kuku wangu wa mwanga walimla waganga kulu tata mate matatele mwana kumbasa.
Hayelele umarenge imara. Hayelele umarere umara. Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama re shikare mara.
Hii sio kwa ajili ya kumdhuru mke wangu, bali hii ipo kwa ajili ya kupata mimi utajiri na nyota yangu kung'aa, lakini sio kwa mdhuru mke wangu.
Alman, unafanya nini hapo?
Wewe unatoka wapi? Na mbona nimefika muda mrefu hapa nimeita haupo, unatoka wapi?
Nimekuuliza unafanya nini hapo?
Sawa, yani hapa mimi nafanya mazoezi ya kale ya viungo.
Mazoezi?